Jengo hili wana Tumbatu litatumiwa na wananchi wote. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kuona juhudi na kushukuru juhudi hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya. Tunakushukuruni sana na tunakuombeni tuendelee kushirikiana katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Ahadi ya rais wetu kwamba Januari jengo hili linaanza kutumiwa na wana Tumbatu. Ndugu zangu wana Tumbatu, siku hiyo ya ufunguzi mgeni rasmi tunategemea sana atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mwenyewe. Na tunasema mwenyewe kwa sababu alikuja hapa akaahidi. Tungependa sana Mwenyezi Mungu amwezeshe aje afungue hapa wana Tumbatu, mshuhudie ule ukweli wa Daktari Hussein Mwinyi. Na washukuru na vyama vingine ambao wanatoa ushirikiano kuhakikisha jambo hili linakamilika kwa salama, lakini kwa mafanikio makubwa. Ndugu zangu, usipotaka kukubali leo utakubali kesho, lakini ukweli utabaki kuwa ni ukweli. Haya ndio maneno yangu ya leo Tumbatu. Usipotaka kukubali ukweli leo utakubali kesho, na inawezekana hiyo kesho hata usikubali hadharani, lakini hata nyumbani kwako utasema kimoyomoyo kwenye nafsi yako, hapa hata Mwinyi amefanya kazi kubwa. Dr. Mwinyi oye! Na hii haijaishia hapa, tunaendelea. Nadhani mmemsikia Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo kujenga ghorofa jingine Tumbatu. Nadhani mmesikia taarifa kuja hapa. Tunakwenda kulifanyia kazi. Na mimi niwahakikishie, sisi tukishapewa amri hiyo kwetu sisi hatulali mpaka tukamilishe hilo. Na mnaona mchaka mchaka tunaokwenda. Kwa hiyo wana Tumbatu msiwe na wasiwasi. Haya mengine yaliyoombwa, nadhani Mheshimiwa Waziri wa Elimu amesema vizuri tu. Haya yatakuja automatic wenyewe. Kuna vitu vikikamilika, vyote vikishakuwepo, huna namna, lazima hivyo vitu vikae vizuri tu. Matarajio yetu, Mheshimiwa Waziri wa Elimu amesema, tukimaliza jengo hili, plani yetu ya bajeti inayokuja tujenge dahalia hapa Tumbatu. Vijana wakimaliza hapa wanasoma, wanabaki hapa hapa, wanaendelea na maisha yao mengine, wanajifunza hapa. Halafu tutajenga na nyumba za walimu ili walimu nao wawe wanakaa hapa hapa. Na mengine naamini yatakuja. Unajua raha yake, kila ukifanya kitu kikubwa yanakuja na mengine makubwa zaidi. Mwingine atasema hapa mnajenga hamna walimu, tutaajiri walimu tunao. Wala msiwe na wasiwasi, tutaleta walimu wa kutosha na mengine mazuri yote tutayafanya. Na vifaa vyote vya matumizi ya ghorofa hili vyote, nikisema nikikusudia kompyuta, vifaa vya maabara, vitabu, fanicha zote ziko tayari. Kwa hiyo wana Tumbatu, tukae mkao wa kula, tusubiri kazi nzuri ya Dr. Hussein Mwinyi.
Mlivyotambulishwa, jina langu Kombo Mshengahaji kutoka Jongoe. Nayapenda sana maendeleo hata kama yameletwa na nani, akiwa ni yetu basi nayapenda. Niwashukuru sana serikali kwa kutufanyia shughuli kama hii kubwa sana ambayo tutaienzi na tutailinda na tunaishukuria sana kutokana na vizazi vyetu vilivyokuwepo na vinavyokuja. Nawashukuruni sana.